Ndugu unayenitazama, habari yako, nikusalimu kwa jina la Yesu. Na leo tena nimepata neema tuzungumze kidogo kuhusu kukusanyika kwetu katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Ibada ni zile heshima na upendo ambao unapeleka kwa Mungu, ndio maana ya ibada. Kwa hiyo ibada ni heshima kwa Mungu au upendo kwa Mungu ambao unafanya matendo mbalimbali, kuimba, kuomba, kushukuru kwa ajili ya kuonesha heshima na upendo kwa Mungu wako. Na imetupasa kukusanyika kila iitwapo leo, au kukusanyika kwa ajili ya kujengana, kuimarishana, kupangana, kueleweshana mambo kadha wa kadha, kama hapa alivyoandika katika kile kitabu cha Waibrania. Waibrania sura ya ngapi hapa? Kama ilivyoandikwa katika kile kitabu cha Waibrania sura ya 10 mstari wa 25. Waibrania 10:25, andika, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Waibrania 10:25. 10:25, nitaanzia 24. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Tukaangaliane sisi kwa sisi, washirika tunaokusanyika eneo moja, tukaangaliane sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, na kuhimizana katika upendo, na kuhimizana katika upendo, kuhimizane katika upendo. Lakini mstari wa 25 anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo kila siku tukikutanika tuonyane, tuonyane na kuzidi sana, yani tuonyane na kuzidi sana kufanya hivyo, tuzidi kuonyana kila siku kwa kadiri tunavyoona kila siku siku inakuwa inakaribia. Kwa hiyo tukikusanyika lazima tuonyane, tuonyane. Lakini ukisoma pia hapa katika Waebrania 3:13 hapa tanzia mstari wa 12, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini. Asiwepo mmoja wetu kati ya sisi ambao tupo jumuiya moja tunakusanyika pamoja, asiwepo mtu wa kutokuamini, kutokuamini na kujenga kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Huo ni mstari wa 12. 13 anasema, lakini muonyane kila siku maadamu iitwapo leo. Muonyane kila siku maadamu iitwapo leo. Yaani tuonyane, tukumbushane kama yupo mtu ambaye kati yetu amedanganywa, anaelekea kuanguka, anaelekea kuharibu nafsi yake, anaelekea kufanya ndivyo sivyo, kama kutoka kwenye sheria ile ya Mungu. Tuonyane, tuonyane maadamu iitwapo leo, maadamu iitwapo leo, ili mmoja wetu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi, ili mmoja wapo kati yetu sisi walio wanaojumuika au wanaoshiriki ushirika na Kristo katika eneo fulani tunapokutanikia, kujengana na kuimarishana na kuhimizana, pasiwepo mmoja wetu kati yetu atakayedanganywa, atakayekuwa amedanganywa na dhambi. Ndio maana ya kuonyana kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wetu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Ila siku hizi tukikutanyika, ukimwambia mtu jambo ambalo linakuwa amelitenda ambalo sio, ndio chuki zinaanzia hapo. Kwa hiyo watu wameacha kuhimizana, watu tumeacha kuhimizana kwa upendo, watu tumeacha kujengana, watu tumeacha kuonyana, ndio inasababisha anguko letu linapoanzia. Kwa sababu pendo la kweli ni kumuona mwenzako anatenda ndivyo sivyo, ukampanga, ukamwelekeza, ukampa namna ya kuenenda katika mwenendo mzuri. Mfano hapa katika Warumi 12 mstari wa 9 hapa anasema, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni ovu. Tunakumbuka kule katika Waibrania 10:25 alikuwa anasema kwamba tuonyane kwa upendo, lakini hapa anasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu.
Mkiambatana na lililo jema. Kwa hiyo pendo letu lisiwe na unafiki, na maana pendo linachukia lililo ovu na kuambatana na lililo jema. Sio katika jumuiya tuliyopo tunapokutanikia, kuna watu wengine wanatenda matendo mema, sawa, wengine mabaya, lakini wale wanaotenda mabaya wameguupiwa au maovu, hauwaambii matendo yao, hatuambizani matendo yetu, tunaambatana nao. Paulo amesema nuru na giza havichangamani, tunaambatana nao wakati tungetakiwa tuwaonye, tuwapange, tuwahimize wasije wakadanganywa katika dhambi. Kwa hiyo upendo wa kweli kabisa, pendo ni kuambatana na lililo jema na kuchukia lililo ovu. Kwa hiyo ndio lengo la kukusanyika ni kuhimizana na katika upendo, kuonyana ili mmoja wetu asije akadanganywa katika dhambi. Ndio lengo mojawapo la kukutanika kila mara. Mungu akubariki sana, neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi nyote. Amen.